Kuna watu wamepata wake wema, wanaojua majukumu yao, wanaenjoy maisha yao pamoja na kuwa kipato chao ni kidogo. Kuna mtu ukimwangalia ana furaha, yani unashindwa kujua siri ya furaha yake ni nini, kumbe ni nyumbani kwake amepata mke ambaye ni masha Allah. Na kuna mtu ana kila kitu katika hii dunia, lakini hana raha, hana amani. Watu wakitaja habari za ndoa hashiriki hata kidogo, kumbe na yeye ni mwathirika 100%. Wewe mke ndo unalitengeneza hilo, na wewe mke ndo unayeweza kuharibu hilo. Usijione dhalili kujishusha kwa mumeo. Usijione dhalili kuwa mpole kwa mumeo. Hizi ni njia za kutengeneza ndoa yako. Ndio maana wataalamu wa maisha ya ndoa wanamuhusia mwanamke, wanamwambia kuni lahu ama yakun laki abda. Kwa mumeo kuwa kijakazi, yeye kwako atakuwa mtumwa. Kwa mume kuwa kijakazi, Mume wako kwako atakuwa mtumwa. Lakini haiwezekani wewe uwe bosi alafu mume wako unataka awe mtiifu kwako, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo siri ya kwanza na uchawi wa kwanza, kuni lahu au anti raihanatu baitiki. Wewe ndio waridi, wewe ndio manukato, wewe ndio yasmini, wewe ndio kilua katika nyumba yako. Mfanye mume wako anusi harufu nzuri ya waridi hilo tangu anapoanza kuingia ndani ya nyumba. Hapa hatumaanishi uipendezeshe nyumba inukie, japo hilo lipo, lakini yale maandalizi yako, ni ule muamala wako kwa mume wako ndio utatoa tafsiri kwamba je, yeye pale anapata amani ama anakosa amani.